Walikokuwa sasa wamerudi nchini.
Ukimtazama mnyama, tazama sura zao, naona kama kuna kitu hivi.
Wamekitengeneza eh?
Kuna surprise fulani hivi ya msimu unaokuja.
Msubiri mchezaji mmoja tu.
Nani?
Wa.
Ah, wa.
Wa. Top striker.
Yaani kija juu wa.
Aruki.
Sikia.
Na mawigi.
Kupeperusha si tayari kupeperuka baada ya kutua hiyo.
Sasa Ahmed Ali huyo hapa atujalie hali ya huko na pia anaishi kuhusiana na Kibu D, Kibu Dennis.
Kibudenga.
Mwanetu kabisa.
Mwamba kabisa.
Tuanze kwanza na Simba Day.
Twende kazi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza tiketi mapema, tumeandika record na kuvunja record yetu wenyewe. Tumemaliza kuuza tiketi siku 3 kabla ya tukio, kwa maana tumemaliza tiketi Jumatano na tuna Alhamis, Ijumaa, alafu Jumatatu, Jumamosi ndio tukio lenyewe. Kusema kweli ni jambo la kujivunia sana, ni jambo la kujipongeza sana. Haijawahi kutokea katika historia ya matukio ya Tanzania. Simba Sports Club tumekuwa wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hili tuna kila sababu ya kujivunia mashabiki wetu na kuwapongeza mashabiki wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tuliwatangazia kununua tiketi, wameitikia wito, wamenunua tiketi. Kusema kweli wanastahili sifa, pongezi na maua yao. Na hii ndio maana ya kuwa na mashabiki bora, mashabiki wengi, mashabiki wenye mapenzi na timu yao, mashabiki ambao wako tayari kuipigania Simba yao. Na hii ni project ya muda mrefu. Wakati watu wanaingizana bure viwanjani, tunawaambia mnaua morali ya watu kuiwajibika kwa timu yao, walikuwa wanadhani maskhara. Hivi sasa wanahaha washawishi watu waliozoea bure wanunue tiketi, lakini sisi tuliwazoesha watu kununua tiketi kwa fedha zao, na unaona tukitangaza jambo wanaitikia jambo, jambo linakwenda jamboni. Kwa hiyo kwa hili tumemaliza la tiketi, sasa tunaanza maandalizi rasmi kuelekea katika tamasha letu la Simba Day. Kikosi kimerejea jana majira ya mchana na leo kinaanza rasmi program ya mazoezi kuelekea katika tamasha letu la Simba Day.
Wapinzani wenu ambao mtapapatuana nao kwenye Simba Day wanawasili lini?
APR wanatarajia kuwasili leo kwa maana ya A.
Kwenye Simba Day wanawasili lini?
APR wanatarajia kuwasili leo kwa maana ya APR majira ya mchana, tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kirafiki sisi na wao siku ya tarehe 3.
Kwa hiyo kwa mwana Simba sasa ni kuhakikisha tu kwamba uzi wake uko tayari kabisa kwa ajili ya kuvaa siku ya Jumamosi.
Ya, hicho ndicho ambacho mwana Simba anapaswa kufanya, aifue vizuri jezi yake, au kama hajaivaa kabisa basi aiandae, ajiandae na yeye mwenyewe. Jumamosi mapema tu milango itakuwa wazi kuanzia majira ya saa 4, watu wataanza kuingia, na atakayeingia uwanjani hatoboreka, kwa sababu burudani zipo za kutosha. Tuna ma DJ wataturusha magoma ya maana kweli kweli, watu watafurahi na kila kitu kitakwenda safi kabisa.
Tunazungumza Simba Day na sasa tiketi zote zimeisha Ahmed, lakini ilishawahi kutokea mmetangaza tiketi zimeisha na bado siku ya mchezo bado mapengo yakaendelea kuonekana.
Hapo nazungumzia siku ya mchezo wa AFL, African Football League, Simba na Al Ahly. Siku ile tuliambiwa kuuza tiketi 50,000 pekee, na uwanja wa Benjamin Mkapa umeingiza watu 60,000. Kwa hiyo CAF pamoja na FIFA pamoja na AFL wao kwa sababu za kiusalama ambazo waliutazama uwanja wa Benjamin Mkapa wakaona haziko sawasawa, wakasema huu uwanja hautakiwi kujaza watu 60,000. Uwanja unatakiwa uingize watu 50,000 ili kuacha nafasi kwa lolote ambalo litatokea. Ndio maana ukaona kuna sehemu kubwa ya watu kwa kuwaza. Kwa tiketi zile 50,000 ambazo tulielekezwa kuuza, tuliziuza zikaisha, na baada hapo tukaenda kuomba tena kwa mamlaka kwa kupitia TFF, na tulimshirikisha rais wa TFF Wallace Karia kumwambia kwamba tunaomba utuombee tuongeze walau tiketi 5,000 kutoka 50,000 kuwa 55,000.
Kwa hiyo tukaongeza tena, wakatuongezea, tukauza tiketi 55,000. Kwa hiyo yale magepu ambayo uliyaona siku ile ni tiketi 5,000 ambazo wao wenyewe wenye mamlaka ya mashindano walisema maeneo hayo yawe wazi, tusiuze tiketi. Sasa ni tofauti na hii. Hii tiketi ziko 60,000 za Benjamin Mkapa na tumeuza zote 60,000. Nachokuhakikishia ndugu yangu Yusuf Mkule, maana nimeona wapinzani wetu wana hahaha, oh, hawajamaliza tiketi, wametangaza tu. Ni mawazo ya kijuha kuwaza namna hiyo, kwa sababu unapotangaza kumaliza tiketi, mtu ambaye alikuwa anahitaji kwenda kununua tiketi hatoenda tena kununua, maana yake umeharibu biashara yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nirudie tena kusema tiketi 60,000 zimeuzwa na kuisha zote. Siku ya tarehe 3, Yusuf Mkule, hautaona kiti hata kimoja Benjamin Mkapa kikiwa wazi. Na nikwambie tu, uwanja utajaa, alafu utajaa tena.
Simu yako basi Tecno Camon 30 ni chaguo sahihi. Ni pema.
Uhusiano wa taasisi ya Simba na Kibu na mfanyakazi wake.
Na mfanyakazi wao.
Walikokuwa sasa wamerudi nchini.
Ukimtazama mnyama, tazama sura zao, unaona kama kuna kitu hivi.
Wako serious.
Wamekitengeneza eh?
Kuna surprise fulani hivi ya msimu unaokuja.
Mimi namsubiri mchezaji mmoja tu.
Nani?
Wa.
Ah, wa.
Wa. Nataka nimuone top striker.
Kwamba
Yaani kija juu wa.
Yeah. Aruki.
Unasikia?
Na mawigi.
Kupeperusha, si tayari kupeperuka baada ya kutua hiyo naambia.
Sasa Ahmed Ali huyo hapa atujalie hali ya huko, na pia anaishi kuhusiana na Kibu D, Kibu Dennis.
Kibudenga.
Mwanetu kabisa.
Mwamba kabisa.
Tuanze kwanza na Simba Day.
Twende kazi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza tiketi mapema, tumeandika record na kuvunja record yetu wenyewe. Tumemaliza kuuza tiketi siku 3 kabla ya tukio, kwa maana tumemaliza tiketi Jumatano na tuna Alhamis, Ijumaa, alafu Jumatatu, Jumamosi ndio tukio lenyewe. Kusema kweli ni jambo la kujivunia sana, ni jambo la kujipongeza sana. Haijawahi kutokea katika historia ya matukio ya Tanzania. Simba Sports Club tumekuwa wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hili tuna kila sababu ya kujivunia mashabiki wetu na kuwapongeza mashabiki wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tuliwatangazia kununua tiketi, wameitikia wito, wamenunua tiketi. Kusema kweli wanastahili sifa, pongezi na maua yao. Na hii ndio maana ya kuwa na mashabiki bora, mashabiki wengi, mashabiki wenye mapenzi na timu yao, mashabiki ambao wako tayari kuipigania.
Naam.